I say, yani wanakuambia moto juu ya moto, yani fire juu ya fire. Umekiona alichofanya mtu mzima Diamond Platnumz, na jua hujakisikia na bado hujakipata ki updated. Mimi ndo nakuletea hii hapa, chukua nzito hii hapa Diamond Platnumz alichofanyiwa mbele ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ni noma sana. Nikwambie tu sio kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana na notification baada ya kengele kuja. Na kwa wewe ambaye usha subscribe, nikwambie asante na Mungu akubariki. Ya tunaendelea kulisongesha game na tunaendelea kuleta update kali, hatutachoka na hatutasita kukuletea update kali na mambo makali yote yanayotendi mtandaoni. Wow. Ora, kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, tunajua leo hii alikuwa na tumbuiza katika stage kubwa sana pale CCM Kirumba, na iongelea Mwanza, mji ambao umebarikiwa mawe mengi sana. Ya, nikimwongelea msanii Diamond Platnumz namuongelea msanii ambaye mnajua timbwili lake kwenye show, anafahamika kama Electric Fire, na Electric Fire Diamond Platnumz mwenyewe ndiye msanii ambaye leo amefanya maajabu mbele ya Rais Magufuli. Tunajua Rais Magufuli ni rais wetu ambaye huwa ukijitoa naye anajitoa, yani ni mtu ambaye anapenda kuappreciate kitu cha mtu anachokifanya. Amefanya kwa wasanii wengi ambao tumeona amewaappreciate na kuwapa sifa, kuwashika mkono kwamba ongezeni juhudi. Tumeona akina Zuchu, tumemwona Harmonize, akina Nandy na wasanii wengine kibao, akina Chege, Young Dar es Salaam na wasanii wengine. Lakini hichi kimekuwa kama ushindani, yani ukiwa na rais au rais akakupa shout out aka nini, yani akakupa pongezi fulani, basi lazima itatrendi mitandaoni. Ndio imekuwa kama hivi, imekuja kutrendi baada ya msanii Diamond Platnumz kuperform pale kwenye ile stage kubwa, na tumeona Mheshimiwa Rais amemuita jukwaani pale meza kuu na kuvua kofia yake na kumvalisha Diamond Platnumz kwamba ni heshima kubwa, Simba Diamond Platnumz baba rao. Yeah, as you know ndo hivyo, ni Diamond Platnumz katisha kiupande wake. Saizi kazi kwa Harmonize, anatafuta kitu gani aingie ili ataki au amcomplain Diamond, lakini Diamond Platnumz yeye anafanya vitu vyake kimya, ndio maana unakuta ana win. Lakini Harmonize tutajua atakuja na target kubwa ambayo atataka afanye lazima, yani iwe lazima rais afanye kitu fulani, lakini sio kesi, kwa sababu wote wanashindana kiburudani na ndio inavyotakiwa. Wana Tanzania wanasema wanapenda kiki za wabongo, lakini kiki wawe wanaendelea, sio wanabaki pale pale. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja. Isha boy hapa Masesyo Online TV, tuko na Mesha. Yeah, Isha Day. Mungu bariki.